Katikati. Akisogea nini wewe? Subhanallah. Wakati mwingine mtu hayamkuti haya duniani au akiwa hai, anamkuta siku ya kufa. Mimi niliwasimulia mmoja katika ndugu wa mke wangu alikuwa anaruka kibibi kizee akijiwezi, maisha yuko ndani zaidi ya miaka 30. Basi alikuwa anaruka anaenda kukamata nondo ile pale, kibibi kinapinda, anang'ang'ania pale kama ngedere kwenye tawi. Wakienda wakimpachua na mweka kitandani kibibi. Mara anataja watu, jamani ananifuata huyo fulani. Yaani wale wote walikuwa wanawashughulikia waliowaua wanakuja. Mungu anambia, oh, tunaanza kukuonesha trailer, picha kamili bado. Na nasema tuombeeni dua ndugu zetu wote, kwa sababu hatujui na sisi wenyewe tujiombee dua. Na kama sisi tunaosoma nao, kama na sisi tumo, tuache kama tumo, lakini mimi naamini ya tumo. Labda nani mfano?
Mtu mwenye umri mkubwa.
Mtu mwenye umri mkubwa katika hao, basi na wewe Sheikh Ali.
Anakuchagua umri mkubwa shekhe mmoja wetu anakuja.
Unatupiwa wewe. Kubwa tuwaombeeni wazazi wetu. Kubwa tuwaombeeni wazazi wetu. Mtume Muhammad anakwenda kwa Mayahudi kuomba msaada wa fidia ya lile tukio kutoka kule katika Bi'rul Mauna. Inatakiwa fidia yule bwana aliyeua watu wawili. Aliyewaua ni watu ambao walikuwa na mkataba na mtume wa amani, na mkononi walikuwa wamepinda barua ya mkataba waliosainiana na mtume. Kwa tukio lazima ilipwe fidia. Wawili wale kwa wakati wao ni pesa nyingi sana, ngamia 200. Hawa Mayahudi ni wenzetu, tumefunga nao mkataba wa kuishi kwa ushirikiano. Wenzetu matajiri, nikaombe msaada. Kaenda kakaa nao, kazungumza nao. Basi tumekuelewa Muhammad, tusubiri, wacha sisi mabwana wakubwa tukajadili kidogo. Tunaenda mzengwe, wazee wanaita mzengwe, chemba. Wamekuwa nasema jamani, kajileta mwenyewe wewe. Kaja kuomba msaada, kajileta mwenyewe. Ndo hapa hapa tunammaliza. Kwake linarudi jina. Mimi nasema ya safi safi, wakapeana tano kama wachezaji wanaenda kupiga penati. Peana tano. Akatafutwa muuni. Sasa wewe chukua bonge la jiwe, zunguka nyuma au kuta kule alipokaa. Alafu wewe muangushie utosini. Tulikifika utosini, si kalu huyu. Si anasinzia pale, si unamwona, wewe mzungukie kwa nyuma. Mungu akampeleka Jibrilu pale, shehe wake. Akamwambia mwanafunzi wangu, kimbia. Jibrilu anakumwambia mtume, amka, kimbia. Kuna nini? Kimbia, jiwe nyuma huko. Mtume limerushwa jiwe limeanguka chini, anamwambia Abubakar tuondoke. Mtume vipi? Na Umar. Twendeni kutenda kuongea mbele kwanza, tukimbieni. Nauliza hapa, vijana wanasema tusilaumiane kwenye move, utafungisha kwanza tuokoe, alafu ndio tunalaumiana. Mpaka pale ilikuwa linashuka jiwe. Kanusuriwa na mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kumpeleka malaika gani? Jibril kwenda kumshtua. Mungu ananusuru waja zake, sisi tunanusuriwa na mengi lakini hatuoni. Mungu si anatuficha? Haya mengine tunayasoma kwa sababu Allah kafichua, mtume kasimulia. Lakini laiti na sisi Mungu angekuwa anatufunulia yale ambayo tunanusurika nayo, hatari, ungekuwa kama Mdigo, ungejitangaza walii. Mdigo si alijitangaza walii kenda airport, kufika milango imefunguka, yesema nishakuwa walii wa Mungu. Kaona ile milango imefunguka yenyewe ile, nishakuwa walii. Kumbe ile milango ndio imetengenezwa vile kwa sensi. Yeye anajua maalumu kwake yeye tu.
Mdigo.
Mdigo. Mungu anatulinda mabwana. Mungu anatunusuru na mengi. Kuanzia tulipokuwa watoto. Sasa hivi ukichota michanga ukila udumu Pendex utakufa. Lakini sisi utotoni tumekula sana michanga. Wazee wetu wakabadilisha jina, uitwi mchanga, unaitwa nini? Usoro. Ili mradi tu usipate kuua.
Ndio ule ule vipande vya chupa nini tulikuwa tunalondobolia. Tunakula. Mungu katulinda, kachuja chuja mwenyewe. Vile vipande vya chupa siku kwa na nini kaenda kuchanganyika kwenye fadhalati, tukatoa utotoni. Sasa kula sasa hivi mtu mzima na akili yako timamu. Lakini Allah anatunusuru na mengi. Wakati mwingine unapanda gari, spidi inakuwa kubwa, mbele unakutana na tuta ubonge la shimo, gari inayumba, alafu unampongeza dereva, mashaallah dereva naye. Kumbe Mungu kanusuru mwenyewe. Mwenzio kakanyaga kisoda akapinduka, wewe unapiga kwenye tuta unadondokea kwenye shimo, alafu dereva katulia namna hii. We dereva, Mungu yule. Mwaka mmoja Mungu anatisha. Lakini sasa ilikuwa si kimetokea nini, Mungu aliondosha woga katika moyo wangu. Nimetoka South Africa na ndege fulani zile za watalii, kwa maskini zile ukizipata bei nafuu sana, zinaitwa one time. Hizi zinakuwa na ndege kubwa sana. Hizi ni South Africa, zinashuka Unguja, hapa Dar es Salaam hazishuki. Na nilikuwa nina jambo hapa Dar es Salaam. Kwa nilivyoshuka tu airport nikapambana kutafuta ndege kuja Dar es Salaam. Boti nitachelewa. Nakumbuka nimetua saa 6 kasoro pale Zanzibar. Papa nimekosa ndege kubwa. Nikapata ndege hivi videge vya watu watatu hivi. Alafu kilikuwa kipindi cha mvua na radi na upepo. Tukapanda watu watatu, mimi na mama mmoja na binti yake. Basi kidege kile kiliomba Mungu, kaka kaka, tulivyokaa juu. Ndani ya dakika 3 hivi ndio tunakuja, kilipigwa kibao kwanza kama hapa na kwa Mpalange kwanza. Kule. Kikaja kushoto afu kinafanya nini? Nikawa namwangalia yule mama hapa kwenye saiti, katoa macho shekhi kama goti. Kidege kilipelekwa, yani kila mmoja anajua hapa lolote linatokea. Rubani alishindwa kuvumilia mwenyewe, alisema jamani, kila mmoja aombe kwa mujibu wa imani yake, mimi mwenyewe hapa sielewi. Rubani alisema si sawi. 2010 ilikuwa 2010. 2010. Mabomu yale ya Mbagala si 2009? 2010, ile 2009. 2010. Shekhe, lakini tulifika salama. Wale wenzangu wanaanza kupeana mikono na nini, wanakumbatiana, wanamfuata rubani. Mimi nilivyoshuka sikumwangalia mtu. Sina mpaka kumpa mtu mkono. Yaani unafika tu unaangalia, kweli ndio nishashuka? Maana ombeni dua, mimi nimekaa tu nimeganda namna ilomba mwanzo inatosha. Haisomeki dua shekhe. Pamoja na kuwa sikupagawa, dua haisomeki, itakuwa kama nilivyosema jana. Unaanza kula audhu rabbin nasi malikin nasi wa amanahum min khawfi anin naba'il azimi. Yaani vuruga vuruga ielekee, unafanya maskara utasoma mpaka inni binni tinni. Shekhe, jambo likivurugika dua halitoki. Ndio maana Uislamu umetufundisha tuanze kuomba dua kabla hatujapata matatizo. Wakati upo timamu unajitambua. Janga likifika. Mzee wetu mmoja katika mashehe zetu msikiti huu yupo hai, yuko Mbagala hapo, Sheikh Yunus Amia. Siku moja alitoa kisa hapa msikitini mwanzoni mwanzoni mwa miaka ya 90. Aliwahi kusema Sheikh Yunus Amia alikuwa anatoka maulidini usiku vijijini huko kwao Mbwera, ikafika mahala akaliona katikati ya barabara bonge la gogo, ina maana hakuendeki. Mimi nilivyokuja si nimepita njia hii, halafu gogo lenyewe mbona kavu, labda sema labda limeanguka huko, hili linaonekana kali angalia, sema hili gogo hili. Sheikh Yunus anasema alisema a'udhu billahi, sio alitaja ngapi nishasahau, taja ngapi sio a'udhu billahi, afu akaanza kusoma beti za Tayyibul Asma, anasema nimehifadhi. Anasema alizisoma akafumba macho, akahisi kuna mwanga, hali akiwa amefumba macho, kufumbua hamna gogo, huyo kaondoka. Hizo nguvu nyingine, hizo nguvu nyingine na taufiki ya Allah.
Kwanza unaweza kusema hata bismillahi? Sio kujikuta unasema bismillahi minashaitani rajim. Shekhe, hali zingine zinatisha. Nililala mwaka mmoja mimi, licha hii nilosimulia mwaka jana. Hii ya mwaka jana niliwahi kusimulia hapa, achana na ile miaka ya nyuma sana. Nimelala nikastukia ubaridi ubavuni, kushtuka nyoka nimelala naye. Shekhe, nilijihisi nimekufa. Sasa hapa ninyanyuke, nikinyanyuka usi atapata hasira, nifanyeje? Kwa hiyo nilifumba macho, nilimwachia anapotaka kuingia na aingie tu. Wallahi hapa kwangu, wallahi wa billahi shekhe, nilichanganyikiwa, nyoka, nimeshtuka, duh, ubavuni hapa, huyu katoka wapi na anataka nini na anaenda wapi? Huku shimo hamna. Niliganda, wala nilifumba macho mpaka shahada ilinishinda kutamka. Mimi niliganda tu, niliganda, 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 niliganda. Baada ya muda nikaona kimya, nikawasha taa, nikaenda kumwamsha baba mzee Mziwanda. Kipindi hicho sijaoa. Kupekua pekua mule ndani, nyoka hamna, sijui aliondoka, sijui alikufa, sijui. Lakini ni tukio ambalo live mimi nimepata bahati kidogo, matukio tu nimekutana nayo. Nimekutana nayo. Wewe unaogopa? Mwaka mmoja nipo Tanga, nakumbuka kama sio ghorofa ya 3 ghorofa ya 4, nilikuwa na jambo fulani kwenye 6, nimelala, nimeamka saa 7, nikawa nataka kukaa nifanye dua. Nimeona watu wamekaa kwenye kiti wawili, sio ndo watatu, sio ndoto, live, udevu kuliko Abu Huraira, weupe. Watu wao wametoka wapi? Mlango nimefunga. Nasema hata basi tuache hicho kisa kilivyoishaisha. Ukutana nayo. Usiyumbe, kaa na Mungu. Wazungu leo wanachokifanya ni kuhakikisha Waislamu wananyang'anywa Mungu katika moyo, Waislamu wananyang'anywa Mtume Muhammad. Na ndio maana muda mwingi wanataka watoto wakajazane wapi? Mashuleni, wakose Mungu. Wanatoka alfajiri wanarudi jioni, muda wa kusoma dini hamna. Mtoto huyu hawezi kuleleka maisha ya kimungu. Ndio lengo lao. Na Waislamu hawajaamka kwamba tunanyang'anywa Mungu. Huwezi kumwona mbunge anapambania hili Muislamu. Huwezi kuona sijui madiwani nani wanapambania jambo kama hili Waislamu, kuona kwamba serikali inahitaji watu maadili bora. Maadili bora kwanza ni kulelewa kidini. Kama kweli serikali inahitaji maadili, moja katika misingi ya maadili ni kulelewa kinini? Kidini. Leo watoto wanakosa muda wa kusoma dini. Hayo maadili wanayoyataka serikali yanatoka wapi? Hili linatakiwa lisaidiwe na viongozi waliokuwa katika madaraka, wale Waislamu. Wala hatujasema kwamba nchi iongozwe kwa mujibu wa dini ya Kiislamu, lakini wale Wakristo wakawalee watoto wao kwenye maadili ya dini yao, na Waislamu pia wapate nafasi ya kuwalea watoto wao kimaadili. Tunajenga, tunaandaa taifa bora lenye maadili na misingi iliyokuwa mizuri. Hamna, hakuna. Wanasema tunarahisisha Uislamu, atasoma huko huko shule, Islamic knowledge. Dini inasoma kwa Kizungu, si ndio? Huko Mungu anaitwa ala, au sio? Huko huko ndo anakoitwa ala. Ndiko alikosema waziri mmoja, simtaji jina, kama alivyosema Mungu, kasoma kwenye kitabu SAW, si ndio huko? Subhanahu wa ta'ala, nini, sallallahu alaihi wasallam, sema mtume SAW, hajui. Alisema mmoja katika viongozi, simtaji, leo Mungu amejalia watoto wetu wamehifadhi juzu 15, 20, 25, 30. Mungu ajalie wafike mpaka juzu 36. Wahifadhi mpaka juzu ngapi? Zipo hizo. Alisema mmoja katika watu ambao walipata kuwa marais, Wapi sisemi, sababu hajakufa, yupo hai mpaka leo. Mtu mwenyewe anasema juzu ngapi zihifadhiwe? 36. Lakini usishangae hata hapo hapo Waislamu hawajui Qur'ani na juzu ngapi. Hatua kweli tu, watu wote hapa wanajua Qur'ani na juzu ngapi? Hamna atakwambia Sheikh inaweza kawa kama 42 45. Wa anjaina alladhina amanu wa kanu yattaqun, tunasimama hapo. Wa anjaina alladhina amanu, anakusudiwa alladhina amanu ni nani? Ni Mtume Salehe na wale walio pamoja naye katika imani, kwa maana waliomuamini. Mungu anasema tuliwaokoa na balaa lile. Wa anjaina alladhina amanu, na tuliwaokoa na balaa lile wale ambao walioamini, wakanu yattaqun, na wakawa wanamuogopa Mungu. Hao walinusurika. Wataalamu wanasema kilichotokea walipodai miujiza, Mwenyezi Mungu aliwaletea yule ngamia ambaye anajulikana Naqatu Salihin, ngamia wa Mtume Saleh. Alitoka tu yule ngamia na alikuwa mkubwa mno. Kasema Mwenyezi Mungu, Mtume Saleh anawaambia anawapa mtihani kupitia ngamia huyo, na kisima chenu kile cha maji baridi mtakunywa kwa zamu kati ya ninyi na ngamia huyo. Siku fulani zitakuwa zenu kuchota maji, na zilizobaki hamtatakiwa kusogea, itakuwa ni siku ya nani? Ya ngamia. Wale mabwana wakaona wanapunjwa, wanaambiwa choteni, kawekeni mpaka kwenye visoda. Ndio ile fakadhabuhu faqaruha, fakadhabuhu faqaruha, wakampinga Mtume Saleh na wakamchinja yule ngamia. Mwenyezi Mungu akawapelekea mfululizo wa adhabu. Wafasiri wanasema ile timu ya wale watu tisa, aya imesemaje? Na kulikuwa pale katika ule mji wa Hijri, kulikuwa na watu tisa waliokuwa wakifanya mabaya yasiyo na kifani, machafu, wakieneza ufisadi. Wale watu tisa, lilitoka jiwe kubwa mno kutoka milimani, likaja likawaminya walipokuwa, likawatumbua na kuwasagasaga wote wale, pamoja na yule mbaramaki wao waliomtumwa kwenda kumchinja yule ngamia. Timu yao ya mafedhuli wenzao, kwa maana wafuasi wao, wao walikufa kwa saiha, ukelele mkali ulioambatana na upepo mkali uliwasambaratisha, ukang'oa vichwa vyao, kutenganisha na miili yao. Kichwa kule, mwili kule, kichwa kule, mwili kule, kama vile korosho na ile bibo lake. Haya ndiyo yaliyowakuta watu wa Saleh. Tulikusudia tupite kwenye surati An-Namli tuonjeonje. Tumesimama hapa, kesho inshallah tunaanza kisa cha Mtume Luti. Muda ukiruhusu tutagusa kidogo na Qasas sura ya mbele, tukiwahi kumaliza. Lakini mahala pakiwa panahitaji mawaidha zaidi, manake kuna mahala panahitaji kusoma, kuna mahala panahitaji mawaidha, ili mradi kwamba kila mmoja katika sisi apate haki yake. Wale wa kusoma wanasoma, na wale ambao wanapata mawaidha wapate nini? Mawaidha.
Tusijiangalie sisi tu wa kusoma, shekhe nenda spidi bwana tule vitu. Kuna wengine wanapata mawaidha humu, wanapata somo humu, lakini kuna watu masikio yenyewe ya kizee. Ukienda spidi sana unawaangusha wazee, unawaacha mbali, mara kasinzia pale, kasemaje huyu kijana? Unaona? Kwa pia wazee unaenda nao, adhaifu amiru rakbi, yule mtu dhaifu ndo anakuwa kiongozi wa msafara, si ndio eh? Kwa hiyo vijana sisi tunasoma kidogo na baadhi ya wazee wetu wanaosoma, wale wazee wengine na baadhi ya vijana wenzetu wengine wanakuwa wanapata mawaidha na stori ile kubwa. Katika haya yote kujifundisha kuishi, kupenda, kujiombea na kuwaombea wazee wetu. Sawa sawa eh? Yapo mengine wazee wetu waliyafanya hawakujua, kwa sababu wengine wamekaa vijijini, wako mbali na wasomi, waliamini kuwa ndio nini hiyo dini. Sasa tusiwatukane wazee wale na walimu zao, elimu yao ilikomea pale, ndicho walichokuwa wanakijua. Wewe umekuja katika ulimwengu unaojua nahau, sarfu na balagha, usiwadhalilishe wale wazee walituharibia dini. Hapana, ni utovu wa adabu huo. Mazingira yao walioishi nayo kidini unayajua yalikuwaje? Sio, mmenifahamu eh? Si wale tunaombea dua tu, baba zetu, babu zetu, wale waliotangulia tunawaombea dua tu, na wengine ambao mpaka leo wapo tunawaombea dua, Mungu awaongoze wafe vizuri wazee wetu wote. Mbona msemi amin? Au nyinyi ndio hamwataki wazee wenu? Mna mashaka na wazee wenu eh? He? Na wale waliotangulia huko waliko, Allah subhanahu wa ta'ala awamiminie rehema zake na radhi zake. Uislamu hautaki baba yako wajua alikuwa Muislamu kumtamka vibaya. Hii ndiyo maana ya Mtume, udhkuru mahasina mautakum, wanaoambiwa ni Waislamu, yakumbukeni na kuyataja mazuri mazuri ya ndugu zenu waliotangulia, usikumbuke mabaya. Babangu mie, baba alikuwa na bonge la demu mara fulani, siku moja nilienda naye. Ujinga huo. Umefahamu vizuri eh? Allah atuongoze na atusamehe. Maswali matatu kama yapo, kama hamna tunagemua kwa dua. Maswali matatu. Naam mwalimu. Wa salam.
Ninauliza hapo, nimepata kitu ambacho kinaonyesha kwamba Jibril alayhi salam aliwahi kumponya Mtume.
Naam.
Nimesema kwamba Jibril aliwahi kumponya Mtume kumwambia kuna jiwe linaanguka.
Katika kikao chao majini walipokuwa kwenye kikao kuhusu taarifa ya ujio wa Mtume Muhammad, kul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba. Walitambulisha katika jumla ya maneno yao, wa anna minna almuslimuna wa minna alqasituna, na hakika sisi tulivyo majini tupo miongoni mwetu majini wema na wapo majini miongoni mwetu wahuni wa hovyo. Kwa majini nao kama sisi wanadamu, na ndio wanasema kwenye darsa zote majini lazima wahudhurie. Ondoa malaika, wanakuja kuwafunika wasomaji. Hapa tulipokaa kuna mbawa za malaika zimetufunika, na malaika wanatuombea dua, Mungu atengeneze mambo yetu na atusamehe, kwa mujibu wa maelekezo ya Mtume. Ndio kazi ya malaika mwanzo wa darasa mpaka mwisho wa darasa. Yani wewe una nafasi unakimbia licha ya funga yako, kumbe hapa unakuja kujificha, malaika pia wakuombee dua. Kwa majini nao wanakuja. Kisa ambacho alitusimulia Sheikh Muhiddin bin Ali, Allahumma ighfir lahu Allahumma arhamhu, kwamba shekhe mmoja pale Zanzibar alimletea barua Sheikh Abdallah Idi cha Urembo katika darsa yake, anamwambia kwenye darasa lako kuna jini mmoja yupo anasoma, kaiba kitabu changu, mwambie anirudishie. Akataja na kitabu chenyewe ni Fathul Muin. Kipindi hicho vitabu vilikuwa tabu kupatikana.
Kaiba huku Zanzibar, anasoma kwako hapo, mwanafunzi wako jini kaniibia Fathul Muin yangu. Sheikh Abdallah aliandika barua kumpelekea, basi mswamehe, nuia sadaka, naye kwa kuwa anachukua ilmu. Hii ni kuonesha wapo majini wema. Kama wapo majini wema na wabaya, tafsiri yake hutokea mwanadamu akapata marafiki ubinadamu na akapata marafiki majini. Sasa inategemea wewe mwalimu umepata rafiki gani? Jini huyo umempata jini mwema, umempata jini msela? Ukimpata jini mwema hawi kwako ila kwa ajili ya mambo mema, na wala mtu asithubutu kusema eti kuwa na marafiki majini kama itatokea wamekupenda wema na mema yanajulikana, si ndio? Eti ni ushirikina. Ukihukumu hivyo, basi tukubaliane Mtume Suleimani alikuwa mshirikina, kwa sababu Mtume Suleimani alikuwa na marafiki na walinzi gani? Majini. Tulisoma hapa hata taarifa ya ujio wa Balkisi na timu yake, majini walikuwa wanavuta hisia, wamekaribia bado kilomita 5 au sasa hivi wapo jirani kwa Mnyimaki, sasa hivi wanaingia. Ndio waliokuwa wanampa taarifa nani? Mtume Suleimani. Waliokuwa wanatoa taarifa kumpa Mtume Suleimani ni nani? Nitakuonyesha kujibu au bado? Wewe si shehe bwana, ushaelewa. Kwa hiyo wala sio tatizo, cha msingi ni kufuatilia yale maneno yao wale majini. Maneno yenyewe yanaendana na dini, utajua majini nilokuwa nao mimi wema. Ukiona siku kaja tu ya huyu sio, kabla hajasema neno kapanda, huyo sio. Majini wema hawezi wakamsumbua rafiki yao. Mara akajifanya yeye simba kwanza, hii anataka afungue kamba kiunoni, huyu sio miayusho, kabla hajasema neno. Hao majini wema watakupa taarifa ndotoni au kwa namna yoyote, sio wale wanaokuja hao wauni ndio kasi tu nao. Usishangae siku anakwambia beba mbuzi peleka katika nini mzimu, ndio hao. Swali lingine naam.
Shekhe, nauliza hawa ambao walioangamizwa ile fatilka buyutuhum khawia, je, majumba yale mpaka sasa kuna watu wanaoishi? Na je, watu waswali wao waliokuwa wema Mungu aliwaokoa aliwapeleka mji gani?
Hakuwaokoa kwa maana kuwanusuru na lile tukio, hakuwahamisha.
Wanaishi watu mpaka sasa?
Naam. Wengine wamebakisha majumba ya kihistoria, wengine wanasema tunajengea maalum kuwa kama nini, ni kumbukumbu, eneo la kumbukumbu. Wengine wamebomoa wamejenga wao. Haya hata hapa kwetu yapo majumba ya kihistoria, wengine wamebakisha eneo alama tu ile. Umefahamu bwana? Kuna swali lingine? Naam baba.
Naam Sheikh, kuna swali ambalo linatatiza kidogo ila liko nje ya mada.
Linatatiza kidogo au linakutatiza tu? Kama kidogo jitahidi utamaliza mwenyewe.
Liko nje ya mada, lakini
Aha.
tunaambiwa kwamba amali zetu tunazofanya zinatokana na nia. Yaani nia lazima iendane na zile amali. Sasa na pia tunaambiwa kwamba mambo ya ghaibu Allah ndiye anayefahamu. Sasa katika uandishi, katika hawa malaika waliopewa dhamana ya kuandika mema na maovu ya mwanadamu, wanatambua tambua vipi ikiwa kwamba nia itakuwa ni moyoni bila kuitamka, na nia tumeambiwa ni ibada?
Umekuelewa? Nenda mbali. Nataka uingie kwenye boksi tu. Kazunguka enda kubabatiza ipate kuwa kona. Lakini nimekuelewa. Ndugu yetu walillahi alhamdu, swali lake ni kwamba anasema tunavyofundishwa kwenye dini amali za waja ili wapate kulipwa kwazo, kwa maana matendo mema ndio amali Ili wapate kulipwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni lazima amali hizo ziambatane na nia. Na Mwenyezi Mungu ametupa malaika kazi yao kuandika matendo tutendayo. Kuna malaika wanaandika mema na malaika wanaandika maovu. Ikiwa ibada ili tulipwe, ni lazima tutie nia. Lakini pia nasikia kuna nia kimya kimya bila kutamka. Hawa malaika watajuaje kwamba ibada hii kanuia wajanuia hali ya kuwa hajatamka? Manake ukitamka ndio wanasikia akashanuia, tumwandikie. Sasa wewe umefanya ibada yako hujanuia kwa kutamka, imepita moyoni tu. Bwana ndio hivi. Manake nimejengea jengea. Hapa usijadili wanaoandika, mjadili aliyewatuma. Mjadili nani? Aliyewatuma. Ukiona hivyo wamepata training yao, wamefundishwa. Kama vile mbwa. Mbwa ambaye hajapata somo akifukuza sungura atamla mwenyewe, lakini mbwa aliyepata somo akishafukuza aking'ata anakuletea, kwa sababu umemtuma. Na Mungu kawatuma malaika maalumu, kafanyeni kazi hii. Bila ya shaka amewapa taaluma hiyo, na iko namna ya kuwajulisha amenuia ama hajanuia. Hilo jambo ni jambo analijua mwenyewe Allah, lakini lazima wajue, na kama ingekuwa wajui hakuna sababu ya kuwatuma, angefanya mwenyewe kwa sababu kajisifia. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu, yani yule ukifanya tu automatically inaingia kwenye daftari. Si Kiswahili changu utakomeelewa? Kwa hiyo wale wana taaluma maalumu na wanaelewa kwa mujibu ambavyo mwenyewe Allah anawajulisha. Wallahu a'lam. Matatu yametimia eh? Mengine kiporo saa 9. Allahumma rabbana allimna ma la na'lam wa fahimna ma la nafham innaka antal azizul akram. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Fahma an-nabiyina, fasahatal mursalin wa ibratal muttaqin wa ilhama malaikatikal muqarrabin. Allahumma rabbana ya maulana ahliki kulla man aradana bisu'i waftah lana abwab al-khairati wal barakati wal anwari wal arzaq wal hidayati wat tawfiqi was salamati war ridha waghfir lana wa liabaina ummahatina wa ajdadina wa jaddatina wa amamina wa ammatina wa mashayikhina wa mashayikh mashayikhina anta ta'lamu bi asma'ihim wa ansabihim wa hawashihim min an-nasabi wad-din. Allahumma rabbana nawwir hayatana wa barik arzaqana wa khtim lana bis salihati a'malana wa hull minna jami'a al-uqad ya rabbal alamin wa amitna ala qawli la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah wa sallallahu nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanaka Allahumma wa bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk.